Weekend kuna vitu vingi sana ambavyo vimeendelea, na kukumbusha kidogo kwamba zile nomination za tuzo za TMA, Tanzania Music Awards, zimetoka na zilitoka zikatangazwa. Walifanya press conference pale Serena, wakaeleza kwamba zimeshaanza tuzo, nominations zinaanza kutoka. Tumeona nominations kwenye categories mbalimbali ambazo zimetoka. Sasa unajua kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vimeleta mkanganyiko kutoka kwa artists ambao wanapata zile nomination. Kwa mfano, kumekuwa na maneno like watu hawajaridhika. Of course unafahamu kwamba tuzo za TMA zimekuwa zikilalamikiwa mara nyingi, yani mara zote, kwa sababu tumeona pia mwaka jana zilikuwa zinakosolewa sana like TMA hivi, TMA vile, TMA vile. Sasa this time around pia imekuwa na hayo malalamiko. Mind you, mwaka jana zilikuwa malalamiko yalikuja before, I mean baada ya tuzo kufanyika ndo watu wakaanza kulalamika, unajua kuna kitu moja mbili tatu kilitakiwa kifanyike. Lakini this time around bwana, imekuwa ni tofauti kwa sababu malalamiko yameanza mapema. Yani nomination tu, yani watu zimekuwa tu nominated kwamba kwenye category fulani kutakuwa na nani na nani na nani. Wale wasanii bwana wameanza kulalamika. Mtu ambaye moja kati ya artist ambaye ameonyeshwa kutokuridhika na zile nomination ni bidada Rosa Ree baada ya kushare kwenye Instagram page yake ngoma yake ya Mama Omolo kuto kuwekwa kwenye hiyo category ya ngoma kali ya hip hop, instead of wameweka ngoma nyingine, kitu ambacho hakijamfurahisha kabisa Rosa, na amesema kwamba kwa nini haijawekwa Mama Omolo na nini. Kwa hiyo comments zikawa nyingi, watu wakawa wanamwambia unajua nini, Mama Omolo ilikuwa ni diss track ambayo alikuwa anamdiss mtu mzima Khaligraph Jones, kwa hiyo haiwezi kuwekwa kwenye nomination. Kwa hiyo Rosa akachafukwa, akaja akasema like, mnajua watu mnakuwa kama hamuelewi hip hop maana yake nini. Hip hop inabidi iwe na hizo diss track na nini, hiyo ndio asili ya hip hop na ndio inaleta ule utamu kwenye hip hop. Sasa kama diss track alafu hamtaki iwekwe kwenye diss track ikae kwenye iwe nominated, hiyo maana yake nini? Like watu hamjajielewa. Akashare kwenye Insta story yake amechafukwa, yani ngoma ambayo imewekwa na ambayo yeye alikuwa anaitaka haikuwa sawa. Sasa kuna mwanetu ambaye yuko kule pande za Marekani, lakini uwaga ana tweet sana, yani kutuchania wasanii wetu wa Bongo pale wanapokuwa wamezingua. Hapa namzungumzia mtu mzima Wakazi. Wakazi bwana akaja akasema kwamba inabidi wasanii wawe kidogo wana appreciate kitu ambacho kinafanyika. Of course zamani kuna vitu ambavyo vilikuwa havifanyiki. Ni kweli tuzo inawezekana zikawa na makosa mengi, hazijakamilika, hazijatimia, lakini watu wanatakiwa kuwa thankful kwa kile kitu ambacho serikali inakifanya. Kwa hiyo wasanii wetu wanatakiwa kubadilika na kujitathmini juu ya mambo yao ama maneno yao ambayo wanakuwa wanayasema na nini. Kwa hiyo Wakazi na yeye alishusha waraka wake kwa bidada Rosa Ree. Kwa hiyo inawezekana pia Rosa akawa ameelewa au ni vile tu mwenyewe ameshaamua kuamua kile ambacho amekiona yeye kiko sawa, whatever the case is. Lakini bwana, sio Rosa Ree peke yake. Msanii mwingine ambaye ameonyeshwa kutokuridhika na matokeo ama nominations ambazo zimetolewa ni Rayvanny Chui Vanny Boy. Yes, Vanny Boy bwana, na yeye ameonekana kutokufurahia ama kutokuridhishwa na nomination ambazo zimetoka, na ameweka kwenye Insta story yake, amesema kwamba na nukuu kitu ambacho Rayvanny amekiandika, amesema naheshimu jitihada za serikali yangu, wizara na baraza kuu, okay. Naheshimu jitihada za serikali yangu, wizara na baraza kukuza sanaa na muziki wetu wa Tanzania. Naunga mkono jitihada hizi kwa 100%, ila sikubaliani na fitna za watu wachache. Hivyo, kwa unyenyekevu mkubwa naomba kutolewa katika tuzo zetu za TMA, kupitisha wasanii wenzangu, I mean kupisha wasanii wenzangu wataniwakilisha amount. Alafu akaweka pale alama za chui ambaye anapita anaondoka. That means Rayvanny ameamua yeye mwenyewe kujitoa kwenye tuzo za TMA kwa kuamini kwamba kuna figisu na nini, na hii ni baada tu ya ile nomination ya msanii bora wa kiume yeye kutokuwepo mle ndani, kwa sababu ile nomination imemtaja Marioo, imemtaja Diamond Platnumz, imemtaja Harmonize, imetaja na Ali Kiba. Kwa hiyo yeye mle ndani hayupo kwenye ile nomination, ndio kitu ambacho kimeonekana kama kumchafua hivi chui like, kwa hiyo mimi nakaa sehemu gani yani kama kwenye hiyo list ya hao wasanii ambao mmewaweka mimi sipo. Kwa hiyo Yeye ameamua kujitoa hivyo, na tunakumbuka kwamba pia Diamond Platnumz aliwahi kujitoa kwenye tuzo za TMA na kusema kwamba yeye hataki kabisa kuhusishwa, lakini this time around tunaona Simba ametulia zake tu, amepoa, kwa that means yuko sawa na hizo tuzo, lakini Chui ameamua kujitoa. Hii kwako imekaaje? Lakini pia kuna wasanii kibao ambao wametoa pia maoni yao. Tumeona Joh Makini pia alitoa maoni yake juu ya tuzo za TMA, na wasanii kibao kibao ambao kila mmoja kwa nafasi yake ametoa maoni yake juu ya tuzo za TMA.
Spotlight.